Hiyo baa sisi haituhusu wala hatuna faida nayo tena.
Hamna faida nayo tena, wakati nyimbo yenu nyie leo ndo inajaza watu pale ndani.
Nyimbo yetu ndo inajaza watu ndani. Kwa ishu gani? Nyimbo yetu bado haijatoka. Haujatoka bado mshamba we mzee Kombo.
Wewe ndio mshamba Kitundu, hujatoka bado. Nyimbo yenu mwenzenu anajaza watu baa kwa sababu ya nyimbo yenu. Sunrise imejaa leo, nyimbo yenu ina hiti madogo. Nyimbo sijui jina lake, lakini nakumbuka sijui sikupendi, sijui nakupenda.
Unajua nyimbo gani? Ipi?
Halafu humo ndani mmemtaja bonge la dada.
Toba Maulana Shemtoi. Producer kauza ngoma yetu. Oya kaka Shemtoi,
Usitoe macho. Producer wako sio mwaminifu, kauza ngoma.
Da, hapana, sio kweli. Mimi bado siamini. Siamini kabisa kama Pablo Mweusi anaweza akafanya upumbavu wa namna hiyo. Auze ngoma yetu bila sababu yoyote ile. Ngoma tumehangaika kurekodi kutwa nzima hatujalala, halafu mtu aiuze kirahisi rahisi hivi. Hapana, Kombo, hizi taarifa zina uhakika asilimia ngapi? Hata mimi pia kwa kweli sina uhakika na huyu mtu aliyeleta taarifa. Kombo namjua vizuri. Mzee Kombo ana tabia za ushambenga shambenga, umbea umbea, uongo mwingi, ili mradi tu awaharibu watoto wangu kisaikolojia. Producer hawezi kuwauzia ngoma, hawezi kuuza ngoma kishamba shamba namna hiyo, ngoma ya wanangu. We, hilo swala haliwezekani. Muulizeni vizuri huyo Kombo, hizi taarifa alizoleta zina ukweli kiasi gani? Zina ukweli asilimia ngapi? Aishe, bwana Kombo, are you sure for what you told us? Una uhakika na ulichotuambia? Hizo taarifa ulizotupa zina uhakika asilimia ngapi?
Hizo taarifa bwana zina uhakika 100%.
Mbona unatoa upepo tena Kombo? Ongea usikike, toa sauti, kaza sauti mtoto wa kiume. Sasa sauti upepo mtupu, sisi tutakusikia vipi? Ongea kwa sauti ambayo inaeleweka, tujue hizo taarifa zina uhakika asilimia ngapi, au umekuja kutuvuruga ubongo tu?
Bwana Kitundu, tafadhali, tafadhali chunga domo hilo. Nipo karibu sana na upara wako, usije ukanilaumu. Halafu sidhani kama kuna mtu asiyejua kwamba mimi nina matatizo ya sauti. Kila mtu anafahamu unavyoniambia sauti upepo, huo ni udhalilishaji. Usiniambie hivyo Kitundu.
Basi bana, yamekwisha hayo bwana Kombo. Kunradhi kama nimekukosea, naomba unisamee. Mimi nataka kujua tu hizo taarifa ni za kweli ama la. Kama unazungumza kwa upepo, wewe endelea kutushula. Ongea kwa hali hiyo hiyo ya upepo, tutakusikiliza kwa makini.
Yaani unajua nyie ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo mnataka kusema mimi ni muongo. Mimi sio muongo. Sasa kama muongo, nimejuaje kwamba wimbo wenu unaimbwa nakupenda, sikupendi, halafu humo ndani mmeitaja jina la bonge la dada? Sasa uongo kweli?
Ni kweli hiyo.
Sasa wimbo ni wa kwenu, upo huko unapiga, wenzenu wanajaza baa kwa sababu ya wimbo wenu.
Mwanangu Shemtoi, hadi hapo tayari nishaamini kwamba huyo Pablo Mweusi kawaibia wimbo. Ameuza wimbo wenu mwenzenu huyo Pablo Mweusi jamani, sijui producer. Mbona ana mambo ya ajabu naye huyo mkaka jamani? Mimi nitaamka hapa nimfuate huko huko. Tulia mama, hali yako bado haiko sawa. Tulia, wewe jitulize kabisa. I will take care of it. Nitalichukulia uangalifu hilo. Ngoja, bado siamini kabisa. Mimi bado, yani akili yangu inaunguruma inafanya njii. Bado siamini kama goma letu linapigwa kwenye baa ya Sunrise ya Bikachala, adui yetu mkubwa aliyetufukuza kazi. Itabidi twende sasa hivi, twende tukashuhudie wenyewe kwa macho yetu mawili, tukashikilize, tukajionee. Nikihakiki nikajua kabisa kweli Pablo kauza ngoma, ndo tutajua sasa tunafanya nini. Aishe Kitundu, twenzetu Sunrise sasa hivi tukahakiki hili swala, na kama ni kweli goma letu limeuzwa na Pablo, Sunrise linapigwa mchana kweupe, itabidi tuonane na Pablo Mweusi sasa hivi hapa tumuonyeshe unyambishi. Mi naona kama tunachelewa Shemtoi. Yaani twende kwanza Sunrise, alafu ndo tufunge safari tena twende kwa Pablo. Unaonaje twende kwa Pablo moja kwa moja Shemtoi? Yule jamaa kauza ngoma kweli, haiwezekani huyu jamaa ajue hadi tunavyoimba kwenye nyimbo. Atakuwa ameisikiliza kweli, kwa sababu ile ngoma si hatujatoa wala hatujawahi kumwimbia mtu. Huyu anawezaje kuimba? Ni kweli kaisikia huyu bwana. Twende kwa Pablo. No, listen to me my brother. Twende Sunrise kwanza tukashikilize, tukaone kwa macho yetu mawili, ili kama tunamshutumu mtu tunamshutumu kwa kitu ambacho tuna uhakika nacho, tumekishuhudia.
Na mimi pia nitaongozana nanyi hadi Sunrise. Twendeni mkashuhudie wenyewe.
Sam, unajua huyu bosi bado simuelewi mimi. Simuelewi kabisa bosi Guram, kwa sababu vitu anavyonifanyia kwa kweli ni vikubwa ambavyo vinashangaza, vingine vya ajabu.
Kwa sababu haiwezekani kila siku mimi napandishwa cheo cha kazi, kila siku mimi naongezwa mshahara, napewa mshahara usiokuwa wa kawaida kabisa. Eti nimepewa hii kazi kweli ya kiprofessional, kazi inahitaji elimu ya juu, mimi nitaiweza hii kazi kweli? Mbona yule baba ananipa mitihani lakini?
Hapana, si mtihani huo bonge la dada. Hiyo ni bahati. Una bahati sana we binti. Yaani siku ya pili tu kazini tayari unalingana mshahara na mimi. Mimi nimefanya kazi hapa miaka nenda rudi, nalipwa milioni 10. Wewe umekuja jana tu tayari unalipwa milioni 10. Hiyo si bahati hiyo. Hiyo ni bahati iliyoje. Na hakikisha hiyo bahati huichezei. Hakikisha hiyo bahati inadumu. Hebu jitahidi kuwa karibu na bosi. Mimi nakuahidi utakula vitu vingi sana. Utakuwa bilionea na wewe baadaye.
We Samu, unanisapuza. Unanisapuza we kaka, unataka niingie kwenye matatizo makubwa. Yule babu ananipenda na mimi kila nikijaribu kuvuta hisia angalau nimpende, nashindwa, sina hisia naye kabisa. Namkumbuka Shemtoi na pia tayari hisia zangu zinaanza kuzama kwako, naanza kukupenda penda wewe. Yaani naona tu nikikuona hapa hivi handsome boy, moyo wangu unaridhika, lakini nikimwona yeye naona kama nimeona simba.
Unapaswa kujicontrol sasa bonge la dada, kwa sababu ushapata kazi nzuri, utakuwa na mshahara mzuri, utakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Wewe endelea tu kumdanganya, ishi naye friendly, usithubutu kumwonyeshea hali fulani hivi ya kuto kumpenda. Itakuwa ni tatizo, utakosa kazi, utarudi kwenye maisha magumu. Haya ni maisha mazuri, umeokota dodo. Mpende, we force tu kumpenda hivyo hivyo, ili mradi ulinde kibarua chako. Hivyo unanielewa ninachokwambia?
Ko, alafu wewe?
Mimi nipo tu bonge la dada. We zingatia sasampa kwanza. Zingatia pempe.
Aka, sitaweza mwenzangu kuvumilia. Mimi nakupenda sana.
Ase nyie, vipi tena hapo? Sam, nilikwambia nini kuhusu kusogeleana na huyo binti? Hapana bosi. Na kuona unamsogelea unaniambia hapana. Unamsogelea kabisa huyo binti. Samu, unanipanda kichwani. Samu, unaanza kunivuruga ubongo. Unanitofyola Sam. Afu kwanza nimefanya ujinga gani mimi? Kukuweka cheo kimoja na huyo binti sehemu moja ya kazi. Nimefanya upuuzi mkubwa Sam, na kupeleka reception.
Dogo Password hapa. Sikilizeni na hii. Alafu wale mzime biti tena. Hapo. Sikia. Da, kweli mwanangu, hapa sasa nimeamini kwa macho yangu mawili, kwa mashikio yangu mawili nimeshikia. Goma linapigwa mwanangu, Sunrise. Ah, kunyangishi. Pablo Mweusi katuwahi. Oya Kitundu, tuondoke mwanangu.
Shukrani sana Bikachala.
Sijui nikupe nini tu kijana Pablo Mweusi. Yaani hata sijui nikupe kitu gani, kwa sababu hata hizo pesa ninazokupa naona kabisa ni chache, hazitoshi. Umenifanyia kitu kikubwa sana. Imagine leo baa yangu imeingiza pesa milioni 20 kwa siku moja tu. Sijui kesho itakuwaje, maana ile nyimbo inasambaa, watu wanajaa kwenye baa yangu. Nimeingiza milioni 20.
Hongera sana Bikachala. Mimi mwenyewe kwanza sikutegemea kama nitaingiza milioni 5 kwenye huu wimbo. Umenipa pesa nyingi sana, zinatosha. Na kushukuru. Na mimi ni kuahidi tutafanya kazi nyingi nyingi pamoja. Usiwe na wasiwasi.
Sasa Pablo Mweusi, hizi takataka zilizoimba huu wimbo nazipataje? Nampataje Kitundu na Shem? Unajua bado siamini. Siamini kabisa kama Kitundu na Shemtoi ndo wametoa hit song kiasi kile. Inajaza Sunrise, watu wanajaa pasipo kuwepo wasanii. Je, wakiwepo si watajaa kabisa? Ukumbi ule tunavunja tuongeze labda fence liwe kubwa. Maana leo wamejaa hadi wengine wapo nje wamesimama wanasikilizia kwa nje. Sasa nilikuwa nahitaji sasa kuonana na wale vijana, kwa sababu mimi niliwafukuza kama mbwa. Niliwaambia siwahitaji, wameondoka kwa hasira. Sidhani kama nina uwezo wa kuwarudisha tena kwa kuwaita mimi. Itabidi uongee nao wewe Pablo Mweusi. Waambie vijana Bikachala anawahitaji tena, kaweka kibunda kikubwa.
Nani, yani okay, sio mbaya, nitaongea nao, lakini mimi nilikuwa na shauri biashara tufanye mimi na wewe. Hakuna haja ya kuwepo wasanii, kwa sababu mimi nitatengeneza ngoma na kuja na kuuzia. Kwani hilo halitoshi tu Bikachala?
Hiyo haitoshi Pablo, nilikuwa na wahitaji sana, lakini ongea nao, kama wakikataa basi tutaendelea kufanya kazi mimi na wewe.
Pablo Mweusi, umetuibia ngoma. Kwa nini uuze ngoma yetu?
Fungua mlango huo.